Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Leo ni Ramadhani ya 22. Anatufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mwenye kusimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani kabisa na ilhali anajua kwamba atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huko kusimama kwake, basi husamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Tunajifunza nini katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kwamba katika kipindi hiki basi tufanye wingi wa kusimama, tufanye wingi wa kukithirisha visimamo usiku, aidha kwa kusoma Qur'ani au kwa kusimama kwa ajili ya swala na kufanya mambo mengineyo ya khairati katika wakati wa usiku, kwa lengo la kusamehewa madhambi, kwa lengo la kusafisha funga zetu, na tukaibuka tukawa ni washindi wa kupata thawabu nyingi kabisa na khairi na rahma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.